E bana, mambo vipi mtazamaji wa Global TV Online? Asante sana kwa wewe ambaye tayari umesha subscribe kwenye YouTube channel ya Global TV na umeungana na watu milioni 2 ambao wamesubscribe. Mimi naitwa Isri Mohamed all the way kutoka kwenye uzinduzi wa studio mpya ya Mocco Genius inaitwa Imagination Sound, na nilitegemea kumuona Mbosso kwa sababu najua Mbosso umefanya kazi nyingi sana na Mocco. Mambo vipi?
Poa
Uko poa kabisa?
kabisa.
Umekula vitu fulani black black hivi.
Yeah, hujavipenda? Umevipenda?
Mimi naachaje kupenda? Apende nani?
Okay, nashukuru.
Na wewe uko single siku hizi.
Jamani, nashukuru.
Mbona hapo hujajibu?
Nashukuru. Una spidi dada.
Mbosso, mambo vipi lakini?
Yako poa kabisa.
Kazi zinaendaje kipindi hiki cha corona?
Nikisema kazi inaenda vizuri nitaongopa. Sio kwangu mimi, hata kwa wananchi watu wanayemwacha uongo bwana, kazi inaenda vizuri wapi bwana corona hii. Kwa changamoto zipo sehemu tofauti tofauti. Lakini tunamshukuru Mungu tunapata nafasi ya kupumua, tunakutana hivi na kidogo imani zetu zinatuambia sasa hivi corona hakuna. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu na tunaendelea na maisha kama kawaida.
Kilikuwa ni kipindi gani kwako hiki kipindi chote kuanzia mwezi wa tatu ule ambao tunaambiwa corona imeingia rasmi mpaka sasa hivi wanasema imepungua? Ulikuwa na kipindi gani hapo katikati?
Nafikiri nilikuwa nipo kwenye mafunzo makubwa sana ya kimaisha, ya kidunia, halikadhalika na kama kuna kesho pia. Nimejifunza vitu vingi sana, nimejifunza kuna vitu vingi natakiwa nivifanye mbali na nje ya mziki. Natakiwa nivifanye mitikasi mingi, natakiwa niongeze mitikasi mingi sana nje ya mziki kwa sababu kumbe kila kitu kinawezekana. Kuna siku inaweza katokea tu mziki usiwepo. Sijui unanielewa. Japokuwa ni kitu kigumu, tunaweza tukatafuta njia nyingine tofauti tofauti, lakini unaweza ukakosa ile thamani yake au na nafasi yake ile ambayo tumeizoea. Kwa kipindi hichi nimejifunza vitu vingi sana, nimepata elimu kubwa sana. Yeah.
Tulipozungumza na BASATA walisema wasanii walisema kitu ambacho unasema wewe, kuna siku inaweza ikatokea kama hivi ambavyo imetokea sasa hivi kwenye corona, wakatoa ushauri kwamba mfanye investment kwenye vitu vingine tofauti na muziki. Wewe kwako umeshawahi kufikiria pengine Mbosso, mimi natamani kufanya kitu fulani?
Of course vipo, namshukuru Mungu, ila vingi kati ya hivyo sio vile ambavyo naweza nikasema sasa jamani nawatangazia na nchi, hamna. Vipo ambavyo najua vinanipa 10,000, 3,000, hela luku, kulipia maji, yani moyo unajua kuna riski fulani, sijui unanielewa hapo. Bando la wiki sijui lile mnaliita wenyewe, kulipia wifi home, yani haisumbui hivyo vitu. Yeah.
Kwa hiyo ikitokea shughuli za muziki kwa almost kama miaka 5 hivi hazijafanyika, Mbosso anaweza kuishi?
Of course I can. Lakini kuna vitu nitavikosa kwa wakati sahihi. For example, kuna uthamani ambao nilizoea kuwapatia watu au kuna pesa niliwapatia watu kwa kima hicho, hakitaweza kwenda tena kwa kima hicho, itabidi nipunguze. Itatakiwa kuna baadhi ya vitu nivifanye kwa wakati sahihi, nitashindwa kuvifanya kwa wakati huo, nitatakiwa pia nipunguze. Kwa hivyo vitu vinatokea. Sijui unanielewa hapo. Yeah.
Haya bana, leo ni birthday ya Mocco eh? Na sisi tumesikia nyimbo nyingi sana za Mbosso ambazo utasikia tu Mocco, Mocco.
Yeah.
Mimi nataka uniambie kwa mara ya kwanza unasema mimi nitafanya kazi na huyu producer. Uliona nini kwa Mocco na uliwezaje kumwamini kusema utafanya naye kazi?
Mocco alitumiaga beat. Nakumbuka kipindi hicho tupo mkubwa na naye, alitumaga beat kama tatu hivi za type ya muziki ile ya Moto Bendi. Kwa hiyo niwasikilizishaga wanangu wakasema bado sio kama mbaya, ila kwa sasa hivi tulipofikia tutaki kupata producer kama huyu. Mimi nilimwamini tu nikatokea kumpenda, tukawa washikaji. Kipindi hicho nahisi alikuwa yupo Gongo la Mboto. Tukawasiliana. Uko sawa lakini?
Nimekukumbusha tu ilikuwa Gongo la Mboto Moshi Bar.
Moshiba eh? Okay, ndo huko. Tukawa tunawasiliana, sikupata nafasi ya kwenda Gongo la Mboto actually, ila tulikuwa tunawasiliana. Akaja kuhamia Sinza. Kuna producer, kuna ofisi fulani ya mwenyewe marehemu sasa hivi amefariki, Mwenyezi Mungu amrehemu. Mocco ndo alikuwa anafanya kazi hapo. Sikumbuki vizuri jina la jamaa alikuwa anaitwa nani. Kwa alikuwa anafanya kazi hapo ndo akaniita siku hiyo. Nakumbuka kazi yangu ya kwanza kufanya hapo ilikuwa mimi na Amigo. Kama unamjua Amigo mwimba taarabu. Tushafanyaga nyimbo ya kwake alinishirikisha zamani kipindi nipo mkubwa na naye, lakini haikubahatika kutoka. Huku na huku, huku na huku, maisha yakaenda mpaka nilivyoingia Wasafi, kwa hiyo tukawa tuko very close, yani tunafanya kazi nyingi pamoja, tukawa serious zaidi na zaidi. Mungu akajalia tukarekodi mawe mengi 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 mengi. Ya Robert kutoka ametoka, yamemfikisha sehemu ambayo na imani nimechangia, na mimi amenifikisha sehemu ambayo na imani yeye kachangia kwa nafasi kubwa. Na hatujaishia hapo, bado tuna matofali mengi sana humu ndani. Mengi mno.
Mengi mno.
Kwa mtu ambaye hamfahamu Mocco, wewe unaweza kumwambia Mocco ni mtu aina gani kwa muda huu ambao wewe umeanza kukaa naye? Na sisi wengi tuliamini kwamba umeanza kufanya kazi na Mocco juzi, kumbe ni kitambo tangu kwa Yamoto Band. Sasa kwa mtu ambaye hajawahi kabisa kukutana na Mocco, mwanamuziki saizi ambaye anatamani kufanya kazi na Mocco, unaweza kumuelezeaje wewe?
Mocco ni mcheshi sana, anajua kuishi vizuri na watu, ana mieyusho yake ya kibinadamu. Unajua kila binadamu ana mapungufu yake, naye ana mapungufu yake ya kibinadamu ambayo sometimes anaweza akakukwaza mkakwazana, lakini sio kwenye njia mbaya, kwenye njia ambayo labda mnapigania kitu kukitengeneza. Lakini pia Mocco huyo huyo naweza nikamsema kuna muda mnaweza mkajifanya nyinyi ndio mko serious, afu yeye ndo akaja na makuzi mengi kuliko mtu yote. Kwa ni mtu ambaye huwezi kumdefine kwa haraka haraka, ila anaweza kukaa na kufit sehemu yote kwa wakati wowote.
Mimi naambia nisikuulize maswali mengi.
Hapana.
Sawa Mbosso, WCB sasa hivi ina new member, Zuchu, na tumeona kwenye EP yake wewe pia umepata nafasi ya kushiriki kwenye Ashua na ni moja kati ya ngoma nzuri sana. Lakini kuna vitu vingi sana watu wanazungumza, Zuchu anaimba taarabu, Zuchu nini. Kwa mara ya kwanza watu ilikuwa ngumu sana kumuelewa. Wewe ulikuwa unazungumza nini na Zuchu unapoona comment kama zile?
Hamna kitu ambacho kibaya sana kama kumlazimisha mtu anayeamini kushoto kumwambia huku ni kulia. Ni ngumu sana. Tafuta njia nzuri ya kumuelewesha ili yeye aamini automatically. Zuchu mimi namuamini kabla hata hajatambulishwa, sababu namfahamu, najua uwezo wake. Hata awali nilipokuwa nikiulizwa kwenye interview ni msanii gani unatamani umsikie au unampenda, alikuwa anasemaga kuna dada mmoja anaitwa Zuchu, kwa sababu najua uwezo wake. Kupitia quarantine watu wengi wameprove hilo, kujua kama Zuchu ana talent kubwa sana. Au umesikia kaimba taarabu mule?
So mimi sasa hao ni watu ambao mashabiki zake.
Yaani maana yake anakuuliza yeye kwa niaba yao. Wewe umesikia kaimba taarabu mule? Nafikiri amewaprove watu wrong. Ndio maana watu wengi wanampenda, wanapenda verse ya Zuchu kwenye quarantine. Ushachunguza hicho kitu? Wanapenda sana. Yeah.
Kwa hiyo at first Zuchu kama ulikuwa unapata nafasi ya kuzungumza naye, hiyo yeye alikuwa anaichukuliaje na mlikuwa nyinyi kama nyinyi mnawezaje kum encourage Zuchu kwamba hivi vitu vinaanza tu, watakuja watakuelewa?
Situation yake aliyokuwa anapitia mimi nilishaipitiaga mwanzo, nilikuwa nashindanishwa na watu tena. Akamwambia hii hali kipindi unatoka lazima ukutane nayo. Ipokee kwenye njia nzuri ili uweze kuishi nayo. Alikuwa anashauriwa. Uzuri sisi tuna viongozi wakubwa ambao wana experience kubwa kwenye muziki. Kwa hiyo akamshauri kwenye njia nzuri, hasa hivi kaseto na unaona kazi zinaenda vizuri kabisa.
Mimi na kitu natamani kujua, nisema siku nikikutana nawe nitakuuliza. Wewe ni mtu ambaye kila ukikaa kuna muda fulani utakaa utamposti marehemu Martha. Utakaa utamposti marehemu Martha. Ni kwa nini? Na kila ukimposti unaandika ujumbe fulani hivi kama kuna kitu bado hujaridhika, kama kuna kitu kinakuumiza.
Ubaya kaondoka kipindi ambacho kuna vitu havikuwa vimewekwa sawa. Ingekuwa rahisi sana kibinadamu kumsahau mtu, lakini pia nashindwa kumsahau kwa sababu tulishaingia kwenye system ya kuwa kwenye mahusiano. Siweki huko sana. Mimi binadamu nilizoeana naye either kimahusiano au kiurafiki. Nilikuwa nakutana naye sehemu tofauti tofauti. Kuna moments tofauti tofauti tulikuwa tunashare pamoja. So sometimes inatokea ukikutana nazo zile hali inakurudisha kwenye ile hali ya automatic. Ni ngumu sana kumsahau mtu ambaye ulimpenda. Afu usiombe kutokea.
Mtoto umeshapewa, umeshakabidhiwa mtoto wako,
Hilo nimejaribu kuachana nalo kwa kipindi hichi. Yeah.
lakini haujapewa.
Nimejaribu kuachana nalo Isri.
Haya bana, bi mkubwa kashamia kwenye mjengo wake.
Kwa kweli niliwaomba wahamie kwa sababu tulipofikia sio kubaya sana, ila wangetaka paka nilimalize kabisa da ningechanganyikiwa na hii corona. Vitu vilikuwa ni vingi mno. Kwa hiyo nikaomba wazee wangu nendeni mkajistiri kule, kipindi hicho taratibu taratibu tunaanza. Na kweli at least pale wanapokaa sasa hivi kulipo walipokuwa wanakaa awali. Kwa namshukuru Mungu tulipofikia sio kubaya. Tunaendelea, bado naendelea na ujenzi. Sio kwamba eti nyumba imeisha, bado. Mimi bado kijana mdogo na vitu vingi navifanya, unajua tena na familia natakiwa nisimamie huku na huku. Kwa nikipata hiki bajeti ya nyumba, nikipata bajeti ya maisha yanaendelea. Yeah.
CEO wa Wasafi amemake headline juzi kwenye ile show, amefanya kitu kikubwa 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 sana. Wewe kama msanii unajifunza nini kwa Diamond ukiona kitu kama kile?
Diamond ni role model kwa mtu yote ambaye anatamani kufikia mafanikio makubwa au maendeleo makubwa, hususan ukiwa kwenye hizi entertainment yani.
Ameinvest kwenye biashara mbali na mziki, unaona. Ameinvest ndani ya mziki wake, umeona. Ana mahoteli sasa hivi, ameweza kumaintain ustaa wake almost 10 years. Yaani mtu ambaye amepigania career yake kwa nafasi kubwa. Lazima awe role model. Sisi tunajifunza vitu vingi kutoka kwake. Mimi ni mmoja wa watu ambao wanajifunza vitu vingi before mpaka sasa hivi.
Shemeji bado hajakuwa unblock?
Shemeji gani?
Shemeji Tanasha.
Ah, mimi mambo ya bwana hapana bwana isi.
Mbosso, una kitu gani cha mwisho cha kushare na watu ambao wanakutazama sasa hivi?
Cha kwanza napenda niwashukuru. Niwashukuru kwa sababu nilitoa wimbo wangu wa Tamba waliupokea vizuri, nikatoa Haijakaa Sawa wakapokea vizuri. Leo nimewapa video yao wameipokea vizuri. Kwa hiyo ni jambo ambalo nawashukuru na nitaendelea kuwashukuru. Moja ya kitu kikubwa ambacho kinanipa nguvu ni comments ambazo huwa wananikomentia kwamba Mbosso wimbo mkubwa, wimbo mzuri, umejaribu kuingia kwenye maisha ya watu halisia ambao tunaishi sasa hivi. Napenda, zinanitia nguvu, zinanipa juhudi kuongeza maarifa zaidi ya kuweza kuboresha kazi yangu. Mungu akijalia, wiki mbili wiki tatu kutoka sasa hivi nitakuwa na habari njema kwa mashabiki zangu na wadau wote wa muziki wangu. Na imani wataipenda. Pengine hata wewe utaipenda. Yeah.
Kwa hiyo masikio yetu na macho yawe kwako.
Yawe tayari, yeah.
Thank you.
Asante.
Sikia wewe, hofu na mashaka tupa kule. Ndiyo, korona imekuwa gumzo, lakini maisha lazima yaendelee. GNM Cargo, hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki, na sasa wanakurahisishia kazi yako kama ifuatavyo. Unaweza kutuma pesa moja kwa moja kwenye ofisi zetu za China na kukufanyia malipo. Tunafanya ukaguzi wa mizigo kwa niaba yako. Tunapakia na kusafirisha mizigo kwa usalama na haraka, na kama ukifika nchini China tutakupokea. Kwa maelezo zaidi tembelea ofisi zetu zilizopo Msimbazi Kariakoo, ama piga simu nambari 0677066551 au wasiliana nasi China moja kwa moja. Fika 93 Baiyunhu Avenue, wilaya ya Baiyuni, Guangzhou, au piga simu namba alama ya kujumlisha 8613829721 527.